Kwingineko, mtazamaji, ni kuwa Bunge la Taifa limeidhinisha ripoti ya mfumo wa ugavi wa fedha kwa kaunti iliyowasilishwa na Seneti na kutoa nafasi kwa kaunti kupokea fedha kutoka kwa Wizara ya Fedha. Wakati wa mjadala kuhusu ripoti hiyo, wabunge waliwashtumu maseneta kwa kukosa kuwajibika kupitisha mfumo wa ugavi wa fedha kwa kaunti kwa wakati ufaao na hivyo kusambaratisha shughuli za kaunti. Wakati wa huo, kamati ya bunge kuhusu haki za masuala ya kisheria imeidhinisha uteuzi wa Anne Nderitu kama msajili wa vyama vya kisiasa.
Ripoti kuhusu mfumo wa ugavi wa pesa katika kaunti iliyohitimisha mvutano kwenye bunge la Seneti kuhusu mfumo bora wa kugawa mabilioni kwenye kaunti 47 imewasilishwa katika bunge la kitaifa na kupitishwa, na hivyo kuwezesha Wizara ya Afya kusambaza fedha katika kaunti.
Will as many as of that opinion say aye? As many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it.
Wakati wa mjadala kuhusu ripoti hiyo, wabunge waliwasuta maseneta kwa kuzembea kutekeleza jukumu lao la kupitisha mfumo ufaao kwa wakati, haswa ikitiliwa maanani kwamba asilimia 90 ya mfumo tata.
And moving forward, we are hoping that this will never ever happen again. And the intervention by the Budget Committee and this House should give precedence that we cannot be held hostage by the Senate of the Republic of Kenya.
Therefore, I feel like the Senate or the CRA needs to go deeper and identify more other parameters that are instrumental in sharing these resources so that we have a situation where economic activities such as fishing, which is substantially contributing to agriculture, form a basis for revenue sharing.
Ni mapendekezo ya tume ya ugavi wa pato la taifa. Wabunge walitofautiana na maseneta kwa msimamo wao kwamba wanatetea na kulinda ugatuzi, ilhali utendakazi wao ni wa kutiliwa shaka. Kamati ya bajeti hata hivyo imetoa mapendekezo kwa bunge la seneti kuchunguza upya mfumo huo kwa nia ya kuratibu mfumo huo kuwa wa kisayansi.
Also hoping that they are going to fast track the CARA so that by next week we are able to also pass that, but with that caution that by next year, Mr. Speaker, the Senate will revisit this issue and give the country a scientific formula.
Wakati huo huo, kamati ya bunge kuhusu sheria na haki imeidhinisha uteuzi wa Anne Nderitu kama msajili wa vyama vya kisiasa. Hata hivyo, kamati hiyo imekataa uteuzi wa Wilson Makore kama naibu msajili wa vyama. Ali Abdullahi Suro na Florence Tabu wameidhinishwa kuwa manaibu wa msajili mkuu wa vyama.
You require Anne Nderitu to deal with all these things. And Mr. Speaker, many others, including people who claim that parties have made a decision without calling party organ meetings. So, Mr. Speaker, this is not an easy job. And I think Anne Nderitu, I've interacted a lot with her, even apart from handling and managing those issues, even the issues of helping parties promote financial management in terms of looking at our budget estimate. Those who have not been involved very closely in managing political party affairs may not have this information. I want to say here categorically that I think the president got the right person. In fact, this lady, I was wondering why she has been acting for far this long.
Nderitu has really worked well at the Office of the Registrar of Political Parties. Mr. Speaker, it is such a wonder why, Mr. Speaker, with such a huge responsibility that is the Office of the Registrar of Political Parties, that one works there in an acting capacity.
Mohochi does not qualify in terms of statutory provisions as it is today, Honorable Speaker. Therefore, it will be important, Honorable Speaker, that this House votes not to approve the name of Mr. Mohochi because he did not qualify in terms of the ethics. We cannot really verify because the DCI is also not sure of this person.
The two assistant registrars come from a very humble counties, the county of Kilifi and the county of Mandera. And this has really given that despite Kilifi and Mandera being marginalized, we can be able to produce learned people like Surau and Florence and myself as well. And having said that, I wish to second. I wish to support the report.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mongai.